Akaja kule kanisani, alikuwa anafanya kule town askari. Kaja sasa anafanya mambo yake mabaya mabaya, alafu ananiambia, "Pastor, unajua inakuwa." Nikamkemea siku moja, si hakuwahi rudi mpaka kwa leo hii. Alienda. Na alipoenda kanisa halikuisha, kanisa la Mungu linaendelea. Kwa sababu we are raising a true generation which are worshiping the God who makes a way for the people and all the people in this world. Mungu anayetengeneza njia na anayefanya mapito yote kwa jina la Yesu Kristo. Na niliwaambia ukitaka kujua familia iko na uchawi, ukitaka kujua familia iko na uchawi ama mambo ya kishirikina, kitu ya kwanza, badala uote ndoto za kiungu, unaanza kugeuziwa ndoto, unaanza kuota watu waliokufa, unaanza kuota spiritual husband, unaanza kuota ukikula nyama, unaanza kuota ukikimbishwa na mume wako kwenye ndoto, unaanza kuota mkipigana na watu. Ujue kwamba umegeuziwa na akili yako imekamatwa kabisa. Sasa wanakuletea hivyo wakuweke roho ya uoga ili kutafuta Mungu iwe ni ngumu kwako, kwa sababu wanajua magonjwa yaliyowekwa kwa roho hayawezi toka na kutibiwa, lazima uombewe ndio yafanye nini, yanakutoa. Sasa wanaleta kitu fulani, wanakuweka roho ndani yako. Ile roho sasa itaki uende kanisa. Ukisikia mambo ya kanisa unasikia umechoka. Ukisikia mambo ya maombi unasikia umechoka. Tufanyie ukweli hapa. Wangapi wanaomba hapa kila siku wakilala na wakiamka? Mseme ukweli na usiwahi danganya. Kila siku, kila siku, kila siku. Na ukamaliza maombi mpaka mwisho. Ukamaliza mpaka ukasema amen. Mungu akubariki basi. Bwana Yesu asifiwe. Una mtu akianza, Baba kwa jina la Yesu Kristo, liliaje Bwana tatoko nye familia ne chitoro paka mambi familiki shetani okuboli familiki ya wote obwate ya ala. Unaamka asubuhi ukumbuka mambi umepigwa kila mahali, mwili uko na maumivu, umeota mpaka uko na uoga. Umeota mpaka na uko na uoga. Hebu nikuulize, si nyoka huwa inatembea kwa nyasi? Nyoka huwa inapatikanaje kwa ghorofa ama nyumba ya simiti? Na hapa nyoka iwezi kutembea. Ndio ujue shetani anafanya kazi, anaweza kuleta kitu na kiroho na akaweka hapa na ikakushika. Ile ndoto mtu mnaotanga ya spiritual husband si uongo kabisa, ni kweli inafanyika. Unapata kwamba mtu anaota amezaa mtoto wa kiume ananyonyesha, lakini akiamka ana mtoto huyo, lakini maziwa yanatoka. Na ukweli kumbe usiku akiwa analala alikuwa ananyonyesha nyoka. Praise the living God. Ananyonyesha nyoka. Kumbe kule kuzimu amezaa mtoto na hapa physical hana mtoto. Kwa sababu kuzimu hawazai kitu chao, wanatumia roho ya mtu aliye hai. Badala ongeza huyo mtoto akusaidie, sasa wanakugeusia, wanachukua wale ambao wanaweza fanya upate heshima kwenye mahali unaishi. Sasa wanakugeuzia, unawaona kwa ndoto, lakini you cannot access them from the dream. Ndio maana huwa naambia watu, ukija kanisani ama wewe ni Mkristo umeokoka, jenga madhabahu yako. Sijui kama umenipata hiyo namaanisha nini. Jenga madhabahu yako. Na nikuulize, madhabahu yako ni gani na yanafanya kazi gani? Basi kama ukiwa umejenga madhabahu yako, hakuna mtu aliyejenga madhabahu ya Mungu ndani yake na madhabahu ya giza yakampiga. Uongo ni mbaya. Pastor, nitajenga aje madhabahu ya Mungu? Lazima ujue ni madhabahu gani unataka kufanya kazi nayo. Lazima ujue ni wapi uko connected. Sio kila madhabahu ni yako. Sio kila altar ni yako. Kuna madhabahu za aina nyingi. Kuna madhabahu ya shetani, ya giza, ya Mungu. Sasa madhabahu yako umejenga ni gani? Ikiwa madhabahu yako sio ya Mungu, ndio maana shetani anapata access ya kuleta ndoto mbaya. Analeta access ya kuota watu waliokufa. Kwa sababu madhabahu inayokutawala sio madhabahu ya Mungu. Ni madhabahu umejengewa, unakontroliwa. Ukiona unakontroliwa, hiyo madhabahu sio ya Mungu imejengwa. Maana madhabahu ya Mungu yanakontroli watu ambao hawajaokoka.
Lakini ukiona watu hawajaokoka wanakukontrol wewe mwenye unaenda kanisa, jua ya kwamba madhabahu ile unasema ya Mungu uko nayo haifanyi kazi na wewe.